Mtume Paulo kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo katika ndoa kwa haraka haraka ama kwa kutokufikiri, bali kwa taratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika ndoa takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki ya watu hawa wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa au anyamaze siku zote. Narudia mara ya pili, na naomba nifafanue hapo kidogo. Maneno haya ni utaratibu, haleluya, wa kidini, wa kijamii na kiserikali, kwamba ikiwa kuna mtu ana sababu ya haki, maana ni hii, sio ukasema wachungaji hawakufafanua. Haleluya. Ukasema mchungaji hakufanya nini? Hakufafanua. Yule binti anayemwoa ni mke wangu wa halali wa ndoa. Huu ndo wakati wa kutuonyesha cheti. Samueli atarudi kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama amebeba mke wa mtu anarudi kama, lakini pia astedi, uwe makini. Sio kasema mchungaji mimi najiamini. Tunasubiri akitokea, tunakuwa tumejifunza neno na ibada, tunaishia hapa. Piga makofi kwa Yesu. Narudia mara ya pili. Watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo ya ndoa takatifu, na mtu yoyote akiweza kuonyesha sababu ya haki watu hawa wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa au anyamaze milele. Mbili. Ya tatu na ya mwisho, andaa kama una cheti cha ndoa haraka haraka, una sababu ya msingi, unasema Bwana Samueli ni mme wangu wa halali wa ndoa, katoroka katolo. Andaa. Jamani, sikatolo au nimekosea? Mzee, sikatolo au?
Yes.
Katolo? Eh. Sija amefika mtu sema mimi akatoroka watu kwa sababu haya mambo yapo. Kuna watu wanafunga ndoa akatoroka mke. Anakuja anafunga. Ya tatu na ya mwisho, watu hawa wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo ya ndoa takatifu, na mtu yoyote akiweza kuonyesha sababu ya haki watu hawa wasiunganishwe kwa halali, na aseme sasa au anyamaze siku zote. Jamani, hayupo. Piga makofi na vigelegele.
Ai, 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 ai.
Leo ni siku njema.
Aha. Mbona hausimami wewe sasa? Wewe mbona hausimami?
Tufurahi, wote tuimbe, Mungu ni mwema. Leo ni siku njema.
Hebu tulia kwanza.
Mungu ameifanya.
Unajua kwa nini hapa lazima ufurahi? Usikae kwanza. Unajua kwa nini ufurahi? Kwa sababu hakuna aliyetokea na kipingamizi. Mpendo, angetokea na cheti mtu hapa pangechangamka. Kwa hiyo hebu tunaimba kidogo afu tunasubiri kipengele cha mwisho hiki cha kwanza. Kwa hiyo hebu piga kidogo, leo ni siku njema hiyo hapa. Alafu nione watu wakifurahi.
Wote tuimbe, Mungu ni mwema. Leo ni siku njema. Mungu ameifanya.
Msiwape mikono. Naomba msisogee jamani. Naomba msisogee kwanza, msisogee kwanza.
Hapo
Piga vigelegele na kofi kwa ajili ya
maandiko yanasimulia.
Asante.
Mungu aliumba mtu mume ambaye ni Adamu.
Haleluya. Nimezuia kwa sababu tukianza kusogea hapa muda umeshakimbia, na uzuri nimehubiri hata saa 1 na robo halijapita. Kwa hiyo lazima nikimbizane na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunakwenda kwa upande wao.
Ndio.
Upande wako tumemaliza. Kwa hiyo kama una cheti naomba nenda kakifukie wapi? Shimoni, kachome na moto. Una sababu na barua, unasema kwamba bwana yeye mimi huyu mtu hakumalizia ng'ombe, kwa hiyo hakuruhusiwa kuoa, umenyamaza. Haleluya. Haleluya.
Nasema bwana hakutoa ng'ombe, huyu amemchoropoa binti. Nasema ulinyamaza. Na halaiki ndio mashahidi, hata mahakamani tunaenda wote, tunasema hakusimama. Tumeelewana jamani? Hebu nipungie mkono kama umependa. Tunakwenda kwenye kipengele cha pili. Sasa hii ni zamu ya bwana harusi na bibi harusi, na mnisikilize vizuri kutoka ndani ya mioyo yenu, na roho zenu zihukumu kwa maneno haya nitakayo yasema. Kama mtakavyojibu siku ya hukumu na siku ya kutisha, ambayo siri zote za moyo za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, nataka ninyi muungame sasa. Ikiwa mmoja wenu akijua kizuio cha kuwazuia msiunganishwe kwa ndoa halali, ndoa takatifu, kwa kuwa jueni kwamba wanaounganishwa sasa, kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi katika ndoa iliyo halali. Hivyo kama yuko mtu ana kizuizi, na aseme sasa. Moja. Mbili, narudia tena. Kama mtakavyojibu siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame sasa. Ikiwa mmoja wenu akijua ana kizuio cha kuzuia msiunganishwe kwa ndoa halali takatifu ya ndoa. Kwa kuwa jueni kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa au isiyo halali, ndoa hiyo si ndoa takatifu na si ndoa halali. Kama yuko mtu mwenye kizuizi kati yenu wawili, mume au mke, binti au kijana, na aseme sasa. Hakuna. Mara ya mwisho narudia, ikiwa kama mtakavyojibu siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitafunuliwa, na wataka ninyi muungame sasa. Mmoja wenu akiwa ana kizuio cha kuwazuia msiunganishwe kwa ndoa halali takatifu. Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishi katika ndoa iliyo halali, na ndoa hiyo si ndoa takatifu. Ikiwa yuko mtu ana kizuio, na aseme sasa. Hayupo. Piga makofi.
Oh yeah.
Piga makofi na vigelegele.
Lakini baadaye Mungu akaona sio vema.
Ningekuwa mimi ningesimama ningecheza kidogo.
Ambaye ndiye Hawa.
Ningekuwa mimi ningesimama ningecheza kidogo.
Wakae pamoja, washauriane, tena wapendane.
Wewe simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu.
Lilikuwa kusudi la Mungu wasaidiane.
Piga vigelegele, piga vigelegele kwa ajili ya maharusi wetu.
Na ndiyo yametimia leo, tunayoyaona mbele yetu. Bwana amefanya, Bwana ametenda, na ndio twasherehekea. Oh yeah. Mungu ameifanya, twafurahia, twende tufurahi wote, tuimbe, Mungu ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumekuja kufurahi na huu ndio muda wa kufurahi. Haleluya. Kwa usisubirie mpaka uhamasishwe wewe, furahi mwenyewe. Ungejisikiaje hapa stage angenyosha mkono angesema mimi nina kizuizi. Ameniambia kinioa ananichinja. Hey, tunafurahia hapo maana hiyo imepita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba niulize kwamba mtatoa amana gani kuhakikisha kwamba mnatimiza nadhiri zenu, kwamba ni kitu gani ambacho mnaweka kama ishara ya upendo, mna kitu gani?
Naomba nijue kama una pete. Usimpe kwanza, utafuata maelekezo yangu. Kama una pete niambieni tuna pete. Wote mna pete, si ndivyo jamani? Aha, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitaomba msogee mbele kidogo. Kidogo tu, sogea tu hapo mbele wote wawili, wote sogeeni hapo. Jamani, naomba wamama msiniangushe. Amina. Wamama msifanye nini? Mchungaji mwenye mimi kijana, kwa utanivumilia. Si ndio wazee jamani? Baba, si ni vijana. Kwa hiyo wakati fulani lazima tuende mambo moto moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nionyesheni wote hizo pete nizione kwanza. Na huku iko wapi? Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana kama ziko. Sasa tutakwenda kwenye kipengele cha kuveshana pete. Lakini kabla ya kuveshana ninaomba niombe kwanza kwa ajili ya hizo pete. Inua juu, nishikeni tu mziinue juu hivi namna hii, halafu funika macho nikwenda kuziombea, kwa kuwa hiyo imekuwa ni kama nadhiri yao. Kwa nitaomba Mungu kwa ajili. Bwana Yesu, nakushukuru na kukubariki kwa ajili ya ibada hii takatifu mbele zako. Tazama watu hawa wameinua pete hizi juu kama ishara nadhiri zao za upendo mbele za halaiki hii. Ninaomba Bwana Yesu ukazibariki na kuzitakasa. Ni vyuma vya kawaida kabisa, lakini tangu enzi na enzi zimetumika kama ishara ya upendo. Tena wakati mwingine wafalme wametumia kama sehemu ya heshima, waliwavesha watu kwa heshima. Bwana, nakusihi pete hizi zikabarikiwe na kutakaswa kwa uweza wako, zikawa ni nadhiri ya kweli katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Sasa nitaomba naweza kageuka hivi sasa, geuka hivi mkageukana namna hii, taratibu kabisa na wewe namna hiyo, namna hiyo, na tutakwenda kufuatisha maneno haya. Tutakwenda kufuatisha maneno haya. Kwanza nitaomba mwanaume shike mkono binti, mshike mkono wa kushoto namna hiyo, shike mkono namna hiyo, halafu utafuatisha maneno haya. Mimi Samueli Anthony Bamoya.
Mimi Samuel Anthony.
Naomba useme kwa nguvu kidogo ili na watu wakusikie, sababu tumepita vipengele vingi. Karibu.
Mimi Samuel Anthony Bamoya.
Ninakupokea wewe Asteda Elias.
Ninakupokea wewe Astedi Elias.
Uwe mke wangu wa ndoa.
Uwe mke wangu wa ndoa.
Nimeamua.
Nimeamua.
Kwa moyo wangu.
Kwa moyo wangu.
Kwa ufahamu wangu.
Kwa ufahamu wangu.
Kukuchukua.
Kukuchukua.
Wewe.
Wewe.
Uwe mke wangu.
Uwe mke wangu.
Siku zote za maisha yangu.
Siku zote za maisha yangu.
Katika hali zote.
Katika hali zote.
Iwe mbaya.
Iwe mbaya.
Au nzuri.
Au nzuri.
Katika umaskini.
Katika umaskini.
Au tajiri.
Au tajiri.
Katika uzima.
Katika uzima.
Au ugonjwa.
Au ugonjwa.
Ninakuahidi.
Ninakuahidi.
Nitakutii. Nitakupenda, no, nitakupenda.
Nitakupenda.
Siku zote.
Siku zote.
Za maisha yangu.
Za maisha yangu.
Na kwa pete hii.
Na kwa pete hii.
Nakupa nadhiri yangu.
Ninakupa nadhiri yangu.
E Mungu.
E Mungu wangu.
Nisaidie.
Nisaidie.
Basi unaweza kumvisha sasa taratibu kabisa. Binti unaweza kashuka chini kidogo, ehe. Piga makofi na vigelegele
Umepata mke mwema.
Bado sijaona makofi kwa mama huko, bado sijaona makofi. Wewe, wewe, wewe.
Mwanamke umepata mume mwema, maana umepewa baraka zake Mungu, umempata wa
Inatosha. Basi nitaomba sasa upande wa binti pia apewe pete afu afuatishe maneno haya. Amina. Sema, mimi Asteda Elias
Mimi Astedi Elias
na kupokea wewe
nakupokea wewe
Samueli Anton
Samuel Anthony
uwe mume wangu wa kunioa.
uwe mume wangu wa kunioa.
Ninakuahidi
Ninakuahidi
kuwa nawe siku zote
kuwa nawe siku zote
kuanzia leo, katika hali zote, njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri,
kuanzia leo, katika hali zote, njema au mbaya, katika umaskini au utajiri,
katika uzima ama ugonjwa.
katika uzima ama ugonjwa.
Ninakuahidi, ninakuahidi nitakupenda, nitakutii siku zote za maisha yangu,
Ninakuahidi nitakupenda, nitakutii siku zote za maisha yangu,
na kwa nadhiri hii
na kwa nadhiri hii ninakupa.
ninakupa. E Mungu nisaidie.
Ee Mungu.
Amen. Naweza kumvika sasa pete.
Ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Piga makofi na vigelegele.
Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako.
Hebu piga makofi wale. Twende, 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 piga makofi.
Huyo ni chaguo lako,
Wewe, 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 piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako.
Wamama vigelegele kwa ajili ya.
Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Haya, inatosha hapa.
huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Inatosha. Tosha, inatosha.
huyo ni chaguo lako, chaguo lako, hata kama ni mrefu.
Inatosha. Naomba nimalize. Naomba sogeni hapa sasa, sogeni hapa. Taomba mikono yenu ya kiume wote niwashikilie hivi. Naomba mkono huu ushike. Asante. Amina. Nitakwenda kuomba sasa. Naomba funika macho. E Mungu, ninakushukuru kwa neema na uweza na fadhili zako. Bwana Yesu, wewe waijua safari ya maisha yao, unajua ndani ya dhamiri zao. Wameungama mbele ya halaiki hii kwamba ndoa na wamekubali mbele ya hadhara hii ya kwamba maisha yao ni safi na wanakwenda kuanza ndoa hii katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa Bwana, ninakwenda kuwaunganisha sasa Samuel Anthony Bamoya na Astedi Elias kuwa mume na mke. E Bwana, kwa maneno yako matakatifu unasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Nami kwa mamlaka ulionipa na kwenda kuwaunganisha hawa kuwa mume na mke tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo, ukawafunike na kuwabariki katika maisha yao yote. Ninakwenda kuwaunganisha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Umeomba miaka mingi, umetafuta, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako.
Hebu piga makofi sasa.
Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako,
Asante. Sijasema mrudi nyuma.
ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako,
Asante.
huyo ni chaguo lako.
Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitaomba mtumishi wa Mungu kwa heshima kubwa sana, babangu mchungaji hapa, tuomba tusogee tu mbele hapa ili tuwawekee mikono sasa ndugu zetu hawa na kuwaombea. Pastor karibu pia, mama karibu, na mchungaji pia karibu, mawachungaji karibuni.
Sogeni hapa ili tuweze kuwaombea, ili tuweze kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, Mungu mkuu mtakatifu, tazama Bwana Yesu, saa na wakati huu, watumishi wako Bwana, watumishi wako Jehova, tuko mbele zako wakati na saa hii. Baba, watu hawa sasa wamekwisha kuunganishwa kuwa mume na mke, tena kwa kusikia neno lako, kwa uchaguzi wao wenyewe na maamuzi yao wenyewe. Baba, sisi kwa mamlaka uliyotupa tunakwenda kuwaombea na kuwabariki. Ninaomba rehema na huruma zako Mungu, kawalinde na kuwapigania kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo Mnazareti uliye hai, Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Baba, nakwenda kusimama kinyume na kila mamlaka ya giza, roho za giza, roho za mapepo, roho za uharibifu, roho za mafarakano katika ndoa, nikizikataa kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, ukawafunike kwa uweza wako, ukawafunike kwa mamlaka yako. Baba, nakwenda kumweka mikononi mwako mfalme, mtumishi wako Samueli.
Baba, uharibifu wapatie afya njema, kila aina ya vizuizi haitasimama.
Baba, sasa nakwenda kuingia katika maisha haya ya ndoa. Ninakusihi Bwana, ukamfunike kwa damu yako, ukamlinde, ukaifanye ndoa yao kuwa ndoa ya baraka, kuwa ndoa ya baraka, kuwa ndoa ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Wape kumiliki, wape kutawala, na lolote watakalotenda kwa mikono yao wakafanikiwa. Neema ya kimungu
Zile hila za adui, hila za adui zisipate nafasi kabisa, zisipate nafasi kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
na baraka za Bwana ziwe juu yao, washinde nao na wao hawatashinda. Bwana akiwa upande wao, ni nani aliye juu yao?
Ukambariki binti huyu Bwana katika ndoa yake, akawe ni mama bora, akawe msaidizi bora, akaujue wajibu wake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Bwana, wabariki Adonai, wabariki mtumishi, wapiganie Jehova, walinde na kuwatunza.
E Bwana, ndoa yao ikawe ni ndoa ya mfano, ikawe ni ndoa ya mfano.
Neema ya Bwana ikawafunike, baraka za Bwana zikawafunike, lolote wanalotenda wakafanikiwa.
E Bwana wa majeshi, ndoa yao ikakuinua wewe, ikakubariki wewe, ikakutukuza wewe, Mungu wa pekee.
Yes, acha ukasimame nao. Yes, acha uwatetee. Yes, acha uwapiganie.
Roho ya migogoro, roho za mafarakano, oh Baba, nazikataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, acha walinde, walinde Yesu, watetee.
Mungu mwenye nguvu, nikiomba na kushukuru, kila mwenye pumzi aseme amina.
Sante Roho. Amen.
Mnaweza mkarudi sasa mkakaa.
Huyo ni chaguo lako.
Hebu piga makofi kwa ajili yao.
Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Kama una mataji unaweza ukamvesha tu, unaweza ukamvesha kama una taji.
Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Kwa sasa unaruhusiwa kumpa mkono, unaweza ukampa mkono, unaweza ukampa mkono.
Chaguo hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi,
Twende, twende.
Ndoa si malaria, kila mtu anaumwa. Ndoa si mafua, kila mtu anaumwa. Taji bahati toka kwake Mungu, Mungu wetu wa mbinguni. Oh, toka kwake Mungu, Mungu wetu wa mbinguni.
Haleluya! Haleluya! Wangapi mmefurahi jamani? Haleluya! Amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sasa hatuiti tu bwana harusi tu, wameshakuwa mume na mke. Na mimi kwa nafasi na jukumu nililopewa, shughuli yangu inakuwa imeishia hapa.
Amen.
Na neema ya Kristo Yesu ikufunike uliyenisikiliza na uliyeheshimu, kama ni Mungu aliyesema na wewe. Zaidi ya yote, naomba nimuombe Mungu kwa kumshukuru. Funika macho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Sante Bwana kwa ajili ya ibada hii. Ninaamini Bwana itakuwa takatifu kama tulivyoomba, kama tulivyonena mbele zako. Bwana Yesu, ninakusihi Mungu, umekuwa nasi tangu mwanzo wa ibada mpaka sasa tunapokwenda kufika hatima ya ibada. Najua liko jukumu jingine mbele yetu linakwenda kuendelea. Vile vile ulivyokuwa nasi tangu mwanzo hata sasa, naomba Mungu ukawe nasi tangu mwanzo mwingine na pale jukumu letu tutakapofika mwisho. Naomba Bwana Yesu, kama ulivyotukusanyisha kwa ajili ya ibada hii takatifu kabisa ya ndoa, Baba, ukatukusanyishe tena katika ufalme wako kwa ajili ya utukufu, hasa kwa wale ambao wamelipokea neno hili na kulitunza mioyo yao, na vile ambavyo wataona bora kubadilika, siku moja utatukutanisha katika ufalme wako kwa ajili ya utukufu na shangwe nyingi katika ufalme ule wa milele na milele. Sante Bwana Yesu, kwa kuwa harusi ni mfano tu halisi wa harusi kuu ya siku ile ambapo parapanda ya mwisho italia. Baba, katika jina la Yesu naendelea kuiweka ibada nyingine mbele yetu ya sherehe mikononi mwako. Ninakusihi Bwana ukatamaraki. Na Bwana Yesu, tunakwenda kuondoka kwa muda mchache, ukaondoke nasi na tukarudi na wewe, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Na kwa kusema hivyo na maombi hayo, Mungu akubariki. Naomba nimwite mchungaji mwenyeji, na Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Alex Tewele kutoka pale Songea. Kunaweza kana najiuliza huyu ni nani? Naitwa Pastor Alex kutoka pale Songea, niko na mke wangu. Naomba pita mbele wa kuona. Sema Pastor, mbona tujamuona mama? Hebu pita mbele chapu kidogo wa kuone tu. Sitakasema mchungaji wewe umehubiri hapa kwamba mabinti wanavaa vinguo fulani, hebu tuletee mchungaji wako, sije na yeye akawa mama mchungaji amevaa hivyo.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio mke wangu, nimetoka naye safari moja Songea. Tuna miaka kama 7 hivi, karibu ya 8 sasa. Unajua ukituona unaweza kufikiri tu binti tu juzi tumefunga ndoa, lakini ni miaka sasa 7 8. Neema ya Kristo inatutunza na Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Hallelujah. Basi naomba